Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. Guys, it's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Then to the returning subscribers, thank you so much. I love you guys. Kuna vitu zingine hata mtu astahili kucheka, but aki mniruhusu tu nicheke kidogo juu. Ndola akiwa Malindi aling'ang'ana sana, akashika Bravo, alitumia effort yake, alitumia nguvu, alijitahidi sana na alimshika, yes. Na target ya Ndolo ilikuwa wakishika Bravo wamalizane naye kabisa kabisa. Hiyo kitu hata ni kama walikuwa wakosane na Fred. Sijui nani anakumbuka vizuri wakianza kugombana na Freddy after wameshika Bravo. Juu walikuwa, it's like walikuwa wanataka kufight. Ndolo anataka uwe anyonge Bravo ammalize. Fred was like no, wacha. So ikawa ni like ni mabishano. Sasa ilifail. Venye Ndolo alitaka ikuenda hivyo, Fred alitaka uchunguzi. So saa hii mambo imekuwa ngumu. Wakubwa wa Fred wamegeuka Fred, wakina OCS, wakina OCPD, sijui Kiplagat, ule mkubwa wa Fred wamemgeuka. Washamharibia of course hata job saa hii ana, mmesikia Bravo akisema. Sasa mi kitu inafanya hata nicheke ni eti Bravo anasema atadunga tu Ndolo kidole moja mafuta yote imwagike. Guys, aki I'm sorry, I'm sorry, sijui mbona nacheka. Juu anasema Ndolo alikuwa anamwekea nini? Kazi yake ni kumwekea matako, so atamdunga kidole moja mafuta imwagike. Guys, we are sorry. Juu hata Ndolo mwenyewe haku expect hiyo kitu ita happen. Yeye ali expect wakimshika wammalize, but haikufaulu. Guys, the funny thing, yani kitu inakaa ni kama ni movie. Kuna part ya kucheka, kuna part ya kulia, kuna part ya maswali. Watu wengine wanauza ilikuwa aje. The funny thing, mnakumbuka Fred alikuwa anashinda ameficha nani? Bravo. Juu alikuwa anakuja sometimes anasema, wakimuuza Fred anasema guys don't worry, Bravo yuko sawa. Fred alikuwa anasema don't worry, Bravo yuko sawa, ni mimi mwenyewe najua penye nimefanya nimemweka. We, kumbe alikuwa anampeleka hadi kwa ushago. Hiyo ni mistake ya kwanza yenye Fred alifanya. Imagine hii mambo ilikuwa ya serikali. Mbona akampeleka Bravo kwao nyumbani kumficha huko? Kumbe hakuwa anampeleka station siku zote. As in, wakati mwingine alikuwa anampeleka station. Maybe ilifika mahali wakati mambo ilianza kuharibika, akaanza kumficha nyumbani kwao. Bravo anasema anamuendea nyumbani, juu huko ndiko kwenye alikuwa anamficha. So shocking news, mambo yamezidi kushikana kidogo. But we know guys, nyinyi hata nyinyi mnaona huyu Bravo amekuwa akifanya kazi na magaidi nao kina OCS of CPD. Jamaa ameshikwa, but anasema kumaanisha amekuwa akiwatch Senior Dave kila siku. Anasema atatandika nani? Atatandika Champe Ngoto, Champe na Elvis. Ana mambo sana na wao. Then kuna siku Champe alifanya mistake ya kuoneshana kamera. That day Tycoon alikuja kwa studio, alimuonesha ka upgrade, akasema hapa kuna kamera, kuna kamera, ndio hii hidden camera, akaoneshana like kamera tatu. So huyu jamaa hata akikuja studio atajua anakuja kudestroy kamera iko wapi. Of course alishaoneshana kwa video. Wewe umeona akisema walichukua vijana wake Champe na Elvis, sijui wameanza kuwavalisha manguo gani, ati wanasema ati sijui mitume mitume. Waambie Elvis si ule mwingine mwenye walikuwa wanajua. Huyu ni Elvis mwingine tuko naye Neema. Anyway, guys, mambo ni mingi. Mmeona studio venye kuko sahi. Kitu mmeona studio sijui kama ni nini inaendelea. Sisi tulisema toka mwanzo. Immediately nani Senior Dave alishika huyu jamaa OCS. Angemweka studio, but Dave tena alikosea wakati alimweka studio before hata wazime kamera, kila mtu alijua OCS yuko wapi studio. Mbona Kibet na Kiherehere? Kibet akakuja kuokoa nani? OCS. Wakaenda naye. Since OCS alikuwa anajua kwenye Bravo hako, walienda kupanga chenye walipanga na Kibet. Wakapitisha messages zikaenda mpaka kwa wakubwa, Bravo afanye nini? Aachiliwe. I'm very sure huyu OCS walishikana na mkubwa Fred. Huyo sijui anajiitanga Kiplagat. Walishikana naye after Kibet amemuokoa. Wakaenda wakaandika statements za kuharibu nini nini zote. Wamevuta nani?
DCI Fred job. But mimi hata toka mwanzo nilisema sina haja, hata sitaki kusikia ati Fred anafanya kazi na hao watu. Kitu ya kwanza, Fred atafutiwe kazi ingine aende majuu, si huku Kenya. Then for now, I make sure familia yake wameshift haraka sana. Kama anajua alifanya makosa ya kuenda kupeleka Bravo kwa wazazi, akamficha huko, ahamishe familia. Juu dhabihu alijitolea mwenyewe, hakutolea wazazi. So aenda wa shift. That's another thing. Freddy in short hana kazi, guys. Juu venye mambo inaenda, mimi hata sitaki hiyo kazi, sitaki. Freddy, usikubali job. Then vitu zingine hata mtu anashindwa cha kusema, guys. Anyway, anasema anakuja studio. Tumu expect any day. Nyinyi mnaona mtu akiwa na stress ati wao sijui Bravo anakuja ama nini?